सकते तेरे बिना क्या वजूद मेरा।
Basi ninakukaribisha katika sehemu ya 57 ya Love and Secret, na hii hapa ikiwa sauti ya The Viper Mabidija wa Magic Voice, Supernatural Voice. Nambari yangu ya kibiashara, nambari yangu ya kibusiness, nambari yangu ya bahati, kodi ya maisha, ikianza na 0713098636. Basi kama unanipigia ukiwa ndani ya TZ unatumia nambari ya simu hiyo hapo. Lakini kama wewe ni shabiki yangu kutokea nje ya Tanzania, yani iwe ni Kongo, Malawi, Rwanda, Burundi, Kenya ama sehemu nyingine yoyote ile ya Afrika ama nje ya Afrika, basi utaanza na kodi ya +255, then utamalizia 713098636. Ukifanya hivyo tunasema itakuwa ina sound good sana. Basi bila ya kupoteza time, moja kwa moja nikuchukue na nikupeleke katika sehemu ya 57 ya Love and Secret. Na hii hapa ikiwa sauti ya The Viper Mabidiji wa Magic Voice, Supernatural Voice. Tunasema kwamba mwaka huu mambo ni borbor.
हम तेरे बिन अब रह नहीं सकते।
Basi simu ya Yugale iliita na alikuwa ni Tukche. Alimwambia kwamba Yugale, leo nimefanya kitu kibaya sana. Niambie umefanya nini?
Ailesinin sizde
Nilimwambia Ali kuhusu familia ya Sevda kwamba ipo kwako.
Ne var bunda?
Kwa hiyo umefanya vizuri, sio mbaya.
İyi demişsin.
Tukche alikuwa na wasiwasi pengine Yugale atakasirika, lakini Yugale amekuwa mtu wa kawaida tu. Ana sababu kwa nini uko hivyo. Basi wakati Yugale anaondoka nyumbani kwake, kuna ugeni ulikuwa unaingia, na si mwingine alikuwa ni Ali akiwa na yule jamaa ambaye ni mtu feki ambaye anasemekana kwamba alimpiga risasi Sinan.
Kaçırıp öldürmeye çalıştığını
Alimwambia, nakupeleka kwenye familia ya kijana ambaye uliagiza apigwe risasi.
çıkıp her şeyi itiraf
Nataka ukatubu makosa yako mbele yao.
Anladın mı?
Umeelewa?
Anladım.
Ambia hamna shida. Jamaa hana wasiwasi kabisa yani. Basi walikuwa wanaendelea, lakini muda huo Sapo aliweza kumuona Ali anakuja. Alisogelea kwa lengo la kuweka ulinzi zaidi.
Uygar Bey evde yok.
Akamwambia Yugale yuko hapa, unataka nini?
Bunu?
Akamwambia nimemfuata Koksal, si yuko hapa? Akamwambia ndio yupo. Basi waliruhusiwa kwenda kumuona Koksal. Koksal akiwa anapata chakula na mke wake, mara ananyanyua jicho hivi, akajua bas, yule si Ali yule. Sevda atakuwa amemwambia kila kitu na anakuja kuniangamiza. Mbaya zaidi anakuja na kampani. Glasi Nkwangwala, Ali. Wote wakashtuka. Amesema huyu amekuja kuniua. Ataniua. Tulia basi mume wangu, tulia.
Ya bilmeden
Tusikilize kwanza anazungumza nini.
Dur Hayriye. Ne işin var senin burada?
Umefuata nini hapa?
Ne istiyorsun bizden?
Niambie umefuata nini?
Gör.
Unataka nini kutoka kwetu lakini?
Hayriye Hanım.
Samesiele, hebu sikiliza kwanza.
Dinleyecek bir şey yok.
Sina cha kusikiliza. Sitaki kusikiliza chochote kile.
Gidin buradan. Gücümüz.
Naomba uondoke hapa.
Bakın.
Sikiliza.
Bu adamın size anlatacaklarını.
Sikiliza huyu mtu anachozungumza kwanza.
Ondan sonra nasıl isterseniz öyle.
Baada ya hapo nitaondoka.
Söz. Anlat.
Waambie
Ben Çağan Keskin.
mimi naitwa Chagan Keshke.
Ali ile çok
Hapo zamani nilikuwa na matatizo na Ali.
geçimiz vardı.
Ni muda mrefu kidogo.
Bize ne bunlardan beyefendi?
Wewe sina tuhusu nini hiyo? Si hatuhitaji hiyo.
Hayriye.
Ari, sikiliza basi.
Sen de gereksiz uzatma.
Endelea.
Belki bu şekilde anlatmam biraz uygunsuz olacak ama oğlunuzu
Mimi ndiye ambaye nilikuwa nimeagiza kwamba mtoto wenu apigwe risasi. Wote wakapigwa na butwaa. Ali alimsogelea karibu. Unasema nini wewe? Basi Yugali yupo kwenye ile kampuni, anamwangalia Sevda kwa mbali sana. Kumbuka yeye sasa ndo bosi hapa. Basi simu yake ilikuwa inaita na alikuwa ni Sapu ambaye anampigia.
Efendim Sarp.
Niambie Sapu.
Ali geldi.
Yugal, Ali yupo hapa.
Hayriye ve Köksal'a...
Lakini naona kama vile kuna kitu ambacho anamwambia Koksal.
Demek Kurt Bey'in planı...
Nasema, naona mpango wa Mr. Court utakuwa unafanya kazi.
Kurt Bey nasıl ikna etti acaba?
Najiuliza mjomba amewezaje kumshawishi Mr. Court.
Bırak.
Okay, mshalewa. Mwache tutamwambia anachokitaka. Mchoro mzima anaujua Yugari, kwa hiyo hana wasiwasi. Yeye yupo na Sevda wake huko. Basi gerezani Yugal alikuwa pilot, alikuwa anaita supervisor, msimamizi, aje amfungulie.
Gardiyan! Ne oldu, ne var?
Unasemaje? Mbona piga kelele tu?
Müdüre götür.
Naomba unipeleke sehemu ya matibabu na maumivu, siwezi kuona vizuri.
Şeyi bulanık görüyor.
De ne olacak ki?
Umejua kama huoni vizuri?
Arıyor diyorum gardiyan.
Nimekwambia macho yangu yanauma, nitoe basi bwana. Nipeleke nikatibiwe. Basi supervisor aliweza kuingia. Alimwangalia kweli, alimuona macho yake ni kweli amekolozwa kwa luzo.
Tamam. Hiç uslu durmuyorsun ki.
Twende kwa daktari aweze kukucheki. Basi wanamtoa wanampeleka kwa daktari, lengo ikiwa aweze kutibiwa. Hizi ndo jela za wenzetu, wanajali wafungwa.
Köksal Bey. Size suçsuz
Anaambia Mr. Köksal pamoja na Haria, niliwaambia kwamba nitawahakikishia kwa mimi sio muuaji.
Bu adamı getirdim
Nitawatafutia mtu ambaye aliua. Mimi sina hatia yoyote ile.
ki gerçekleri bizzat
Nilibambikiwa tu ile kesi. Mmemsikiliza akizungumza kwa mdomo wake mwenyewe.
benim yüzümden Sevda'yı da üzmeyin artık.
Kwa hiyo sitaki mumuhuzunishe Sevda kwa sababu yangu. Wala sitawasumbua tena.
İyi günler.
Muwe na siku njema. Namchukua huyu mtu na kumpeleka kituoni. Basi baada ya kukamilisha hiyo, aliamua kuondoka na mtu wake. Muda wote Sapo alikuwa anasikiliza mazungumzo, kama kuna jambo lote basi aweze kutoa taarifa. Kama kwa kusali, unaona? Huyu mtu anajaribu kuprove kwamba hajafanya yeye.
Boşuna evham yaptım bak Köksal.
Ulikuwa unaogopa bure tu.
Bir gün
Amesema siku moja atakuja kugundua yale. Na akigundua ataniua. Hawezi kuniacha. Köksal.
Bırak, bitti.
Limeisha hili, tuachane nalo, limeshaisha. Basi Sevda akiwa yupo ndani ya ile kampuni akiwa anashangaa shangaa.
Hanım.
Kwa hiyo ndio hivyo Miss Sevda.
Şey.
Una swali lolote? Akasema hapana, sina swali lolote.
Yarınki çekim için birazcık gel.
Na wasiwasi tu kuhusu upigwaji picha kesho.
En kısa sürede yatacak.
Ambia usihofu, kila kitu kitaenda sawa.
Teşekkürler.
Nitakujulisha basi, shukrani.
Burada arkadaşlar
Lakini nimesikia kwamba kuna mtu ambaye amenunua kampuni. Ni nani?
burayı biliyor musun?
Unamjua? Ambia hapana, kila mtu anaongelea hilo swala.
Hani
Hata mwenyewe natamani nimjue, ila bado sijamjua.
neyse hayırlısı olsun.
Basi sawa, tutasikia siku moja.
Hı hı. İstediğiniz bir şey yoksa ben...
Ha yok yok. Siz gidip güzelce
Basi usijishughuli na chochote, kesho kila kitu kitaenda sawa. Kwa hiyo nenda kajiandae, maana naamini tutachoka sana kesho.
Tamam o zaman.
Basi sawa.
Ederim, kolay gelsin.
Basi kazi njema nakutakia. Bye. Baada ya hapo Sevda aliweza kuondoka. Taarifa inapelekwa kwa Yugal. Anasema kila kitu kimeenda kama jinsi ulivyohitaji. Kaambia vizuri.
Evet. Evet, yarın da çekim olacak.
Basi kesho tunaanza kupiga picha.
Bir firma için hem de.
Ya inanmıyorum.
Alikuwa anampigia simu Tukji, akasema sasa siamini, nina furaha sana.
Tamam. Bak şimdi sen.
Basi kama vipi uje ili tuje tusherehekee pamoja.
Olmaz mı?
Hatuwezi kukutana sehemu nyingine kwa sababu sitaki kuja katika eneo lenu.
İstemiyorum şimdi.
Kwa nini bwana?
Ali ile karşılaşmak.
Sitaki kuonana na Ali, sitaki kumuona Ali kabisa.
Yani daha doğrusu görüşmek aldım.
Kusema ukweli, nimeamua kwamba niachane naye. Kila mtu ashike njia yake. Sevda, we njoo na uzungumze na Ali kwa mara ya mwisho, mmalize hii kesi. Usimkimbie, mwambie kwamba mimi nawe basi, ili aweze kufahamu.
Bir şey. Alo.
Halo, Sevda.
Sevda. Kızım orada mısın?
Unanisikia? Ukiangalia simu haijakatwa.
Sevda.
Sevda.
Tamam.
Basi sawa, nakuja.
Geliyorum.
Usihofu, nipo njiani nakuja.
Seni.
Sawa, nakusubiria mpendwa. Basi mpaka katika kituo cha polisi Ali aliweza kumpeleka yule mtu akiamini kwamba huyu ndo mtuhumiwa sahihi. Alimtoa nje, ameanjoo nje.
İn.
Jamaa hana wasiwasi kwa sababu ameshaidiwa, hata kama akiingia huko atatoka. Alichukua bastola lake akaihifadhi kwenye dashboard. Anaenda mtu ambaye anajiamini sana. Mpaka Ali akaanza kuwa na wasiwasi kidogo. Hivi inakuwaje mtu yuko hivi? Kwa nini anajiamini hivi?
Sehemu kama hizi huwa tunaogopa kwenda.
Ne kadar rahatsın sen?
Kaambia kwa nini unaonekana umetulia sana?
Niyetimizi çoktan kestin.
Akaambia sawa, unataka nini wasiwasi wa nini?
Benden kaçıp kurtulan mı var?
Mimi sio mara ya kwanza kuingia huko. Nishakiri makosa yangu, nimekubaliana na kila kitu. Niambie ajali ilikuwaje? Ilikuwa ni usiku kabla ya ajali.
Öğrenince.
Nilimuona Ali akiwa anagombana na Sinani na niliweza kutumia advantage hiyo ya kumteka Sinani.
Peki.
Sasa nakumbuka huyu mtu alisema kwamba Sinani hamjui.
Tanımam et.
Amekutana naye tu kwa bahati mbaya. Inakuwaje hapa amemjua mpaka jina? Ali akaanza kupata mashaka kidogo na huyu mtu. Lakini hapa hawezi kufanya chochote kwa sababu tayari yupo mikononi mwa polisi. Basi tunarudi kwa pilot akiwa katika chumba cha matibabu.
Gözümün arkasında böyle şiddetli bir ağrı var.
Amesema nina maumivu makali sana kwenye macho.
Bulanık görmeye.
Pia nashindwa kuona vizuri. Basi daktari ibidi amkague vizuri.
Gözün gayet iyi durumda. Korku.
Akaambia hauna tatizo lolote. Unaonekana uko sawa tu. Akamwangalia kwenye shavu, alikuwa amechanika kidogo.
Ama yüzünde
Lakini kwenye uso wako inatakiwa tupashone hapa.
olması lazım. Sorun olmazsa önce sakal
Hivi unaweza labda ukashevu ndevu zako kidogo ili iwe rahisi kama hutojali lakini.
işimi daha kolay yapmam için.
Daktari mkalimu huyo.
Olur.
Ambia naweza, hamna shida.
Benim için.
Basi alitoa maagizo kwa supervisor akasema Mungu wangu. Yaani huyo akanyoe huyo.
Yine mi olacaktı?
Akamwambia namletea mashine hapa hapa. Hakuna kwenda kunyoa kule. Basi wakati supervisor ameondoka, pilot akaona nafasi aweze kuitumia vizuri.
Yani sizin için
Akamwambia hivi huoni kazi kufanya kazi hapa gerezani?
böyle hapishanede çalışmak. Hem de
Yaani ingekuwa kwa upande wangu mimi kama wewe,
Benim gibi.
kama mimi ungefanyeje? Lakini sitasema bwana. Nitajisikia vibaya.
Diyeceğim ne?
Kipi ambacho utasema nitajisikia vibaya? Sema tu.
ya bak yanlış anladınız bile.
Tayari nahisi kama vile bwana utajisikia vibaya hivi. Basi mdau alikuwa anaiba kisu, akamwambia wewe ni mzuri sana.
Anlamadım.
Sijakuelewa nasemaje?
İçimden
Tayari nishakwambia kwamba wewe ni mzuri, unavutia sana. Huu ndo udhaifu wao wa viumbe. Ukiwasifia tu wanasahau kufanya mambo yao yote.
Al.
Akamwambia achukua mashine hii hapa.
Geç şuradan.
Nenda kashevu pale. Akamwambia asante. Dada kuambiwa ni mzuri basi amefurahi kweli kweli. Mambo yanaga formula haya. Watu wengine tunaogopaga tu barabarani huko. Wote hawa wako sawa tu. Wewe mwambie nakupenda, wewe ni mzuri, mashallah, hakuna mwingine kama wewe duniani. Basi anafurahi kweli kweli. Mwamba aliondoa udevu wote ili aweze kufanyiwa matibabu kwenye shavu lake. Nyumbani kwa Ali alikuwa yupo Sevda anamsubiria Ali. Alisubiria kwa muda mrefu sana. Hatimaye Ali huyu anaingia. Alishangaa kumwona Sevda amekaa pale. Sevda amekuja lengo kusema goodbye, yani kwamba kwa heri ya kuonana.
Merhaba Ali.
Kaambia hi Ali, nimekuja kukuona kwa mara ya mwisho.
Son kez konuşmak.
Neden bana yalan söyledin?
Akamwambia kwa nini ulinidanganya lakini?
Ne?
Akajua du ameshajua kuhusu baba. Nini tena? Nimekudanganya nini?
Ben gerçekten...
Ne?
Ali, kwa nini nakuuliza?
Babam.
Babangu, mimi nilikuwa naogopa pengine ungeweza kumdhuru baba.
Babama bir şey yaparsın diye bilirdi ki bu.
Ndio maana nilikuwa nashindwa kusema.
Bana niye bir şey yapayım?
Kwa nini mzuru babako?
Yapmaz mısın?
Kwa nini unazungumzia kuhusu nini?
Onu affedebilecek misin?
Unaweza ukamsamehe?
Sevda anlamıyorum.
Sasa unajua sikuelewi.
Yerlerde kalıyorsunuz diye babana niye bir şey yapayım ki ben?
Wewe ulisema kwamba babako amemtoa Ugare ameenda kwa ndugu. Kumbe mmempeleka kwa Ugare. Akajua da, kumbe ni hili. Akaambia umejua kuhusu hilo?
Babamların Uygar'da kaldığını mı öğrendin?
Umejua kwamba wazazi wangu wanaishi kwa Ugare? Akaambia ndio. Nimeshajua hilo.
Senin bana yalan söylediğini.
Lakini ulinidanganya, uliniongopea.
Ben senin için öyle dedim.
Nilisema hivyo kwa ajili yako, lakini sikutaka uende kwa Ugare. Mimi mwenyewe sitaki kwenda pale.
Tahammülüm yok. Ama onunla uğraş...
Kwa hiyo sikutaka uingie kwenye matatizo.
Nimekusababishia matatizo mengi sana. Kwa hiyo sikutaka uongeze matatizo mengine yoyote yale.
Belaya girdim.
Sevda.
Akamwambia matatizo si kitu, ila uongo mimi sipendi. Sipendi kudanganywa.
Yalan söyleme.
Sitaki unidanganye tena. Umeelewa?
Bir dahası yok Ali.
Alimwambia sitakudanganya tena Ali.
Bir daha asla ama asla
Haitakuja kutokea tena hata siku moja.
yüzünden kötü bir şey yaşamam. Artık her şey bitti.
Mimi na wewe yaishie hapa. Habari yangu mimi na wewe hapa ndo mwisho Ali. Basi na hapo tunakamilisha sehemu ya 57 ya Love and Secret, na hii hapa ikiwa sauti ya The Viper Mapi DJ wa Magic Voice, Supernatural Voice. Nambari yangu ya kibusiness ikiwa ni 0713098636. Basi bila kupoteza time, moja kwa moja nikuchukue na nikupeleke katika sehemu ya 58 ya Love and Secret, bila kusahau sauti ya The Viper Mapi DJ wa Magic Voice, the Supernatural Voice.